Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hayawi hayawi, ila sasa amekuwa wamejificha ficha, mwisho wa siku ameamua kuweka wazi. Hapa namzungumzia Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Jamani, mambo huku yameshaiva, kila kitu kiko hadharani sasa hivi, tena si kubashiri kwamba hawa watu wako pamoja au hawako pamoja. E bwana, nimetoka kukuletea ujumbe ambao kuweza kuandika Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo ameweza kumposti Kajala Masanja na kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Nilitarajia Kajala Masanja ataendelea kukaa kimya, lakini kwa mara ya kwanza toka Kajala ameachana na Harmonize, leo ndo Kajala Masanja akaweza kukomenti kwenye peji ya Instagram ya Harmonize. Na hii hapa hivi ni baada ya Harmonize kuwa amemwandikia ujumbe mzito kweli kweli Kajala Masanja, ambako Harmonize anasema this is not a apologize post, it's appreciation post to someone that I was almost to lose. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama na ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu hata wa kuwa karibu yako. I'm sure uliumia sana, lakini still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano wakiamini kwamba unaweza kumsahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Kupitia hicho kipindi nilipitia hicho kipindi na picha zikawa zinamwagika mitandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako, lakini still ulikaa kimya. Anasema no interview. Richa kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigali wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu kimoja tu. Anasema you are my inspirational. My life was so crazy. Nilinenepeana nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka nikakaa chini nikagundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi. Na zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu ninawaona ni wa karibu yangu zaidi. Anasema kwamba you are my inspirational. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndo yamenifanya niamini you are my woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. Anasema I will do everything that makes you happy. I've seen people talking about my new tattoo. Let me say yes, I have it. It's a big one called nothing will change that. Anasema I did very wrong to my family. Nothing will change that. This is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi natosha. I'm sorry. Anasema kwamba I'm just trying to be better man again, kama binadamu yoyote mwenye akili timamu. Love you Kajala. Kajala Masanja akaja kuweka emoji ya kumshukuru Harmonize kwa kutambua kosa lake, lakini vile vile akaweka emoji ya upendo, love, kama picha zetu za Kitanzania. Hatari kweli kweli. Kajala Masanja ameweza kuthibitisha na ameweza kusema hadharani kwamba anakupenda Harmonize. Jamani, hilo hakuna la kujificha tena. Kajala Masanja kwa mara ya kwanza ameweza kutamka na kupenda Harmonize. Huyu akaja akasema mimi siwezi Konde Boy, kwa sababu kwamba woyo shemela, kwa sababu kwamba deal done, kwa sababu kwamba asante Mungu hata kwa kujibu hii posti. Mungu awe upande wenu na wapenda, kwa sababu kwamba ndio maana watu wanasema hakuna mnyama mkubwa kama tembo, kwa sababu kwamba Kajala washa taa, kwa sababu kwamba hatimaye wifi kajibu, kwa sababu kwamba wewe mama amejibu, Lokole na wambea wengine mmezodoka mbaya mbovu, mama kajibu huku, kwa sababu kwamba imeisha hiyo. Haya, anasema kwamba haya ni maisha tu Kajala, una pepo yako. Kwa sababu kwamba ndoa na ifungwe inshallah. Kwa sababu kwamba Kajala nafurahia sana ikawa hivyo. Kwa sababu kwamba malikia wa nguvu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja kuna umuhimu wa Royal Tour, kwamba umuhimu wa Royal Tour mama akaupiga mwingi.
Kwa sababu kwamba asante, nimefurahi sana jamani. Ukifurahia maisha ya mwenzako wanapokosana na kupatana, basi nawe utaishi vizuri kutokana na moyo wako huo. Anasema haki, mimi nimefurahi sana mwenzenu, nakosa hata cha kuandika. Makosa tumeumbiwa binadamu. Big up sana mama. Muishi pamoja milele na mkifa muwe pamoja huko mbeleni. In God we trust. Hatari kwelikweli. Anasema in God we trust. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja very very nice forgive and love. Kwa sababu kwamba kusema ukweli kabisa nimetoka kanisani leo, nimeenda sana na mnaendana sana, na nikwambie tu nguvu ya Mungu ndo inafanya kazi. Kwa sababu kwamba Kajala na wewe acha kaudangaji basi. Anasema toka tokapa kwamba toka hapa unajirahisisha haraka mno. Anasema movie iendelee jamani. Kwa sababu kwamba hakuna mkamilifu, hata mimi baba yangu aliwahi nitamani na nilimwambia mama na waliongea kisha yakakaa sawa, na hadi leo bado wapo pamoja, na nikiwa home naomba kwamba na nikiwa home naona wanafurahi sana. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala wow, sijui wataweka wapi sura zao kina Lokole. E Mungu waweke jamani. Msitengane tena. Mwingine akaja akasema Kajala, Mungu akuzidishie roho hiyo hiyo ya huruma na kusamehe mja wako. Kwamba la kusamehe mwenzako. Kwa maisha haya watu wanapita tu. Karibu sana mama yetu. Tumekumisi mno Konde Gang. Hapo mwingine akaja akasema kwamba Kajala wii wajina wangu, anasema kwamba muda wako huu tamba mama. Kwa sababu kwamba Kajala una moyo mzuri sana, mimi nakupenda mno. Kwa sababu kwamba tunaomba mtoto wa Kimakonde sasa. Kwa sababu kwamba huyu ni Kajala OG kweli ama account fake jamani? Ya mwingine akaja akasema kwamba ayeye, Kajala mwenyewe amekuelewa, wambea tuseme nini sisi, ila Baba Levo atapata tabu sana. Eka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.